Ulianza kuwasha na kujikuna, alafu na kufura kitu kidogo, nikaanza kukua mpaka ikawa kubwa, ndio nikaletwa hapa hospitali Coast General. Nikaenda nikapigwa picha, wakasema jicho bado iko sawa. Nikakaa miezi miwili, nikarudi nyumbani, nikawa nakuja kliniki mpaka tarehe 6 mwezi wa 12 ndio nikaletwa ward. Nikakaa ward mpaka tarehe 22 mwezi wa 12 ndio nikaenda nikatolewa hii kitu.
Na huyu kijana aliletwa hapa tarehe 6 Disemba kama alivyosema mwenyewe, akalazwa na tarehe 22 akafanyiwa vipimo. Tarehe 22 Disemba akatolewa hilo jicho. Alikuja na diagnosis ya orbital mass, ambapo hilo jicho lilikuwa limeharibika. Kwa hivyo tunashukuru watu wa Mombasa Cement kwa kumsaidia, kwa sababu alikuwa na bili kubwa. Na sasa pia Mombasa Cement wamekubali kumchukua waweze kumsaidia na masomo yake. Tunatoa shukurani kwa watu wa Mombasa Cement. Kwa mara nyingi huwa ni cancerous nini cells ndio zinasababisha hiyo. Mtu anapata kansa ya jicho, na alikuwa na nini na tumor kwa kichwa, hiyo ndio iliaffect hiyo jicho. After hiyo tumor imetolewa ika affect hiyo jicho yake, ndio ikabidi sasa hiyo jicho ing'olewe. Yeah.
Samson Mwangale ni kijana ambaye yuko darasa la 7, na huu ugonjwa wake is a very rare disease, a cancerous disease ambaye ilimdhuru sana kwa masomo na kimaisha. Tulivyokuwa hospitali hapa tukakutana na mzee wake ambaye alikuwa hajiwezi. Mzee wake ni mkulima na bili yake ya hapa ilikuja karibu 400,000, yani 400,000 Kenya shilling, na tukasimamia hiyo bill hadi sasa tunamwangalia, na pia tumem offer mzee wake tumweke kijana huyu kwa shule yetu KP Junior ambayo iko pale Mtwapa, aendelee na masomo yake. Kwa sababu ya matibabu ni lazima baada every alternate day aje for dressing hapa. Jicho lake la upande wa kulia limetolewa kabisa, hana jicho upande wa kulia, na ile dressing ile ambayo inaendelea ni every alternate day. Kwa ajili ya sikose masomo yake, tumemofa, tutamwangalia kwa kila kitu kwa masomo, tutamweka kwa shule yetu ambayo iko pale Mtwapa KP Junior, aendelee na masomo na hadi ataletwa every alternate day hapa afanywe dressing, apate matibabu yake vizuri.
Sikuchukua mimi stand. Daktari, kama unaongea na wewe.